Vikosi vya Urusi vimevamia ngome ya wanajeshi wa Ukraini, lakini pia wanajeshi takriban 600 wameuawa katika mashambulizi hayo, ambako Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti kufanikiwa kuchukua nafasi ya ngome ya Ukraini karibu na mji wa kimkakati wa huko Donbasi wa Pokrovsk. Karibu sana katika undani wa taarifa hii na kusihi tu ungana nami hadi mwisho wa ripoti hii. Vikosi vya Urusi vimefanikiwa kuchukua nafasi ya ngome ya Ukraini karibu na mji wa kimkakati wa Donbasi wa Pokrovsk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema, ambako kwa mujibu wa video iliyotolewa na wizara hiyo inaonyesha operesheni ambayo tanki la Ukraini aina ya Chui ambalo limetengenezwa huko nchini Ujerumani likiharibika. Klipu hiyo inaanza kwa kuonesha picha za angani zilizochukuliwa kutoka kwa ndege isiyo na rubani inayoelea juu ya tanki la Ukraini ambalo limesimama kwenye barabara ya vumbi inayopitia kijiji kidogo, ambapo kamera ya mwonekano wa mtu wa kwanza inaonyesha ndege isiyo na rubani ya Urusi ikishambulia hatua kwenye shabaha au ikipiga hatua kwenye shabaha na kushambulia kile kinachoonekana kuwa ni Chui iliyotengenezwa huko nchini Ujerumani. Sehemu ya pili ya video hiyo inaonyesha eneo la Kiukrania lililoimarishwa ambalo linajumuisha mitaro yenye kina kirefu iliyo na malazi na sehemu za kurusha risasi zilizoimarishwa kwa kuni, ambako moja ya makazi yameshambuliwa na drone ya kujitoa muhanga, kisha mlipuko huo unafuatiwa na shambulio kwenye shimo jingine lililofanywa na wanajeshi wa Urusi. Kipande hicho kinaisha kwa askari kuchukua nafasi hiyo kwa mafanikio na kuripoti juu ya majeruhi ya adui, yani Ukraine. Pokrovsk pia inajulikana kama Krasnoarmeysk, ambayo ni mojawapo ya vituo vichache vya idadi ya watu wa Donbasi ambavyo bado vinadhibitiwa na Ukraini na cha pekee katika sehemu ya magharibi ya Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Mji huo ulikuwa kitovu kikuu cha usambazaji kwa ngome za mstari wa mbele za Ukraini, lakini pia umekuwa sehemu ya mstari wa mbele yenyewe, huku vikosi vya Urusi vikiendelea na msukumo wake wa magharibi, ambako mwishoni mwa mwezi Disemba Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema ya kwamba ilikuwa imekomboa vijiji vya huko Novotroitskoye na Novolenovinka karibu na Pokrovsk, ambapo jeshi la Urusi kwa sasa linafanya mashambulizi makubwa kusini mwa mji huo. Kwa mujibu wa ripoti ya hivi punde ya kila siku ya Moscow imesema jeshi la Ukraini limepoteza karibu wanajeshi 600 katika eneo hilo katika muda wa saa 24 zilizopita, pamoja na vifaru vitatu ikiwa ni pamoja na Chui mmoja, magari matatu ya kivita ikiwa ni pamoja na shehena ya kivita ya M113 iliyotengenezwa nchini Marekani na maeneo matatu na vipande vingine vya silaha. Mwishoni mwa mwaka uliopita pia kiongozi wa Ukraini Bwana Volodymyr Zelensky alitaja ulinzi wa Pokrovsk na mji mwingine wa Donbasi Kurakhovo kama ni ngumu zaidi kwa jeshi lake. Kwa upande mwingine pia kikosi cha 67 cha kikosi cha mitambo kinachotenganishwa kilifanikiwa kuzuia shambulio la wanajeshi wa Urusi karibu na kijiji cha Zhuravlinka katika jimbo la Sumy kwenye mpaka na jimbo la Kursk la Urusi. Taarifa ya brigedi hiyo imeeleza hivyo, ambako pia mkoa wa Sumy ulioko kwenye mpaka wa kaskazini mashariki mwa Ukraini na Urusi unakabiliwa na mashambulizi ya kila siku na uko ng'ambo kidogo ya jimbo la Kursk la Urusi, eneo linalokabiliwa na uvamizi unaoendelea wa Ukraini. Urusi imekusanya wanajeshi kwenye mpaka karibu na Zhuravlinka na kujaribu kushambulia makazi hayo, lakini hadi sasa imeshindwa, ambako kulingana na brigedi hiyo adui pia, yani Urusi, anatarajiwa kurudia harakati kwa kuwa wana rasilimali katika maeneo hayo.
Kikosi cha 67 cha kikosi maalum cha mitambo akikutaja ni lini jaribio la mafanikio lilifanywa, ambako wakati huo pia tovuti ya ufuatiliaji wa umati wa watu wa jimbo la Dipu iliripoti ya kwamba nguvu ya mapigano katika oblasti ya Kursk imepungua katika siku za hivi karibuni ikilinganishwa na wiki iliyokwisha kupita, ambako pia shughuli za mashambulizi zinaendelea hasa katika mwelekeo wa huko Lebedevinka, Sivadelikove na vita pia vinafanyika kudhibiti kijiji cha Nikolayevo Darino kulingana na jimbo la Depo. Utawala wa kijeshi wa mkoa wa Sami uliweza kuripoti Januari 14 mwaka huu ya kwamba habari inayozunguka kuhusu askari wa Urusi kuvunja mpaka karibu na makazi ya Zuravika na huko Prokodi ilikuwa ya uongo. Mapema mwezi Disemba, jimbo la Dipu lilisema ya kwamba vikosi vya Urusi vilisonga mbele katika jimbo la Sami karibu na kijiji cha mpaka cha huko Alexandria, ambako pia mamlaka ya huko mkoani Sami akiwemo mkuu wa utawala wa kijeshi wa kuitwa Volodymyr Atuki walikataa dhana ya kwamba vikosi vya Urusi vimevunja mpaka na kuziita ripoti hizo kuwa bandia na kuzielezea kama habari potofu. Nao wafanyakazi wakuu wa Ukraini wamesema ya kuwa hali katika mstari wa mbele sio rahisi kwa vikosi vya jeshi la Ukraini, ambako hali kwenye mstari wa mbele bado ni ngumu, mkuu wa wafanyakazi wa Ukraini alisema katika taarifa yake kwenye kituo cha Telegram, ambako pia hapo awali rais wa zamani wa nchi hiyo wa kuitwa Piotr Poroshenko alisema ya kuwa hali kwenye mstari wa mbele ilikuwa ya wasiwasi zaidi. Hivi karibuni pia makamanda wa Kiukrenia wa safu mbalimbali wamerudia mara kwa mara hali ya kimkakati kwenye mstari wa mbele ya kuwa ngumu sana, ambapo mnamo Desemba 19 mwaka uliopita kamanda mkuu wa Ukraini Oleksandr Syrskyi alisema katika mazungumzo ya simu na mkuu wa wanajeshi wa ulinzi wa Uingereza wa kuitwa Admirali Tony Radakin ya kwamba hali ilisalia ya wasiwasi zaidi huko mstari wa mbele. Lakini pia unaweza ukajiunga sasa na grupu letu la habari na matukio moja kwa moja kutoka mstari wa mbele wa kivita kwa njia ya WhatsApp, ambako pia kwa baadhi ya vigezo na masharti ya jukwaa pendwa la YouTube kuna baadhi pia matukio kuyaweka hadharani imekuwa ni vigumu. Hivyo basi ukiwiwa, unaweza ukajiunga na grupu la habari na matukio hayo kwa njia ya WhatsApp. Unaweza ukajiunga sasa kupata taarifa hizi na matukio hayo kwa kulipia kiasi cha shilingi 2500 kwa muda wa siku 30 kwa kulipia sasa kwa nambari ya Tigo Pesa kwa zamani ikifahamika kama Mixx by Yas kwa sasa, ambayo ni 0679619650, yani 0679619650. Hiyo ndio nambari pekee pia ambayo itakuwezesha kulipia kiasi cha shilingi 2500 na kujiunga moja kwa moja na grupu la habari na matukio ya kivita moja kwa moja kutoka mstari wa mbele kutoka huko Urusi na Ukraini, lakini pia Mashariki ya Kati kwa njia ya WhatsApp.